Leo tumetoa mitumbwi kwa watu wanne. Nategemea awamu ijayo nije hapa tugawe kwa mitumbwi kwa watu 50. Kwa sababu ninyi wanne ni kama chachu. Nyinyi wanne mnatakiwa kwa mujibu wa maelekezo mliopewa na wataalamu, hii mitumbwi sio mitumbwi ya bure. Usiende huko ukasahau kuleta marejesho, tutakunyang'anya. Kwa sababu lazima tuambie ukweli pia. Nendeni mkafanye kazi kwa muda huo wa miaka 5, mnafahamu ninyi mmeingia mikataba gani. Tekelezeni mikataba yenu kwa kurejesha kidogo kidogo. Unaporejesha kidogo kidogo, ndio unatoa fursa ya hiyo hicho ulichokirejesha utengenezwe mtumbwi mwingine ili apewe mtu mwingine. Usiende kukaa tu unasubiri mpaka uje utafutwe. Lipa kidogo kidogo. Jinsi unavyolipa kidogo kidogo, ikiunganishwa inapatikana boti nyingine. Siku moja tunataka hapa tumwambie Mheshimiwa Rais, sasa usitoe fedha zingine tena, zile ulizotoa mwanzo zinatosha kujizungusha kwenye utaratibu wake ili tupate boti zingine.
Rai yangu kwa wale ambao watakabidhiwa vifaa hivi, twendeni tukavifanyie kazi ambayo imekusudiwa. Uvuvi ambao utaleta tija kwa wananchi, kwa uvuvi mmoja mmoja, lakini na kwa wananchi wengi. Leo mtakapokabidhiwa, msione furaha tu kuvitembelea, lakini vizalishe na tupate mafanikio makubwa zaidi, ili hata Mheshimiwa Rais atakapokuwa anasema nimefanya jambo hili, sisi tu wa kwanza kuwa mashahidi wa kusema naam, jambo hili umelifanya na sisi ni mashahidi.
Boti ambazo zimegaiwa hapa au utazigawa sasa hivi zina thamani ya milioni 229.9. Boti hizi ndugu mgeni rasmi, zina engine za kupachika, pia zina fish finder, GPS, life jacket, nyavu, pump pamoja na fire extinguisher. Ni boti za kisasa kabisa na zenye vifaa kamili kwa ajili ya shughuli za uvuvi za kisasa.